Waliokuwa wanasema hakuna kitu ndio hao hao tumewaona wako naye, wanathibitisha, sio ndio vizuri.
Ndio. Wanathibitisha.
Lakini tunasemaga hivyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ndio.
Miezi 9 sio mingi.
Sio mengi.
Yaani leo ni mimba mimba tu leo.
Leo vitumbo.
Mtazamaji, tuko hapa kuzungumzia tena kwa mara nyingine issue ya Zuchu.
Yeah.
Juzi tu hapo tulizungumza Ching, Bwana Juma Lokole alizungumza na kusema kwamba Zuchu hana ujauzito, tumbo liko flat.
Nakumbuka. Mm. Mm.
Lakini kuna video ambayo inatembea siku ya jana nzima mpaka leo naiona.
Yeah.
Nimeiangalia ile video nikaizoom, ameonekana yuko Zuchu kwenye gari pamoja na Asma, lakini pia kwa nyuma yuko Juma Lokole na Mashalavu.
Mm. Ndio.
Zuchu anaonekana mimba yake inazidi kukua na mabadiliko yake ya kimwili yanaonekana hata usoni alivyo, hata ile sauti.
Mm.
Sasa Juma Lokole, kwa nini unaendelea kutubadilisha akili kwamba eti Zuchu hana mimba? Na mimi nikizoom naona kweli Zuchu ana mimba.
Alafu yeye Juma Lokole si ndo aloposti
Amepost hiyo video.
video kwamba unajua Juma Lokole anataka kutupeleka tu si mputa mputa.
Ndio. Ndio.
Unaelewa, twende huku turudi nyuma, yani danganya toto.
Hasa ndio umeongea, chukua sukari nguru, chukua sukari nguru, toto tamu tamu tamu.
Hey, danganya toto bwana Juma. Anaweza unajua Juma na Zuhura wako ni marafiki.
Yes.
Umeelewa? Juma, fanya kitu kimoja. Hebu waaminishe watu mimi sina mimba. Waambie mimi sitaki kusemwa semwa. Ah, hilo tu limeisha.
Ngoja nikaseme.
Umeelewa? Na yeye akasema kwani si mimi nipo hapa? Mimi si nipo hapa. Kama na mimba tutaona. Mimi nimethibitisha, nimesema hana Zuchu hana mimba.
Ndio.
Sasa mimi nitaka nimdanganye mimi, nidanganye umma kwa sababu gani? Umeelewa vizuri? Which is inawezekana katika vile vitu anavyoongea ni plan.
Ni plan eti.
Ni plan. Kwa maana si tumeona bana Zuchu, kwani si hatumjui, kana hatujui dalili za mimba.
Na tunaelewa mabadiliko ya mtu.
Umeelewa? Yaani huyo anatuaminisha.
Tena yule kama sio wa kike yule, maana amekubali amemvimbisha, kama sio wa kike yule. Huyo wa kike anakuja, tuko hapa.
Huyo mtoto au sio? Kwa sababu na muonekano wake nini?
Mtoto yule. Sababu wa kike ndio wanabadilishaga sana maumbile ya mama zao. Wa kike anaweza kuvimbisha sura kwa na pua kama nguruwe.
Ndio maana Wema hajabadilika.
Hajabadilika. Wa kiume wasumbuagi inavyosemekana. Mwenyewe nakumbuka mwenyewe nilivimba kama nguruwe.
Bana sikwambie mtu bana, tudanganya. Zuchu ana ujauzito.
Zuchu ana ujauzito jamani.
Kwa sababu mimi nimeliona lile tumbo. Unajua ukikaa kwenye gari kama Benz, kama magari kama yale ya kifahari makubwa. Unajua ile na msichana, unajua kile kitumbo kama kinashuka hivi.
Tena huyu tunamhesabia mwezi mmoja au miwili.
Au miezi miwili. Huyu tumpe miwili huyu.
Miwili eti.
Miwili.
Ila mimba imekubali. Inaonekana ile mimba inakula kila kitu ile.
Iko vizuri.
Kanenepa.
Iko vizuri. Kanenepa.
Unajua mimi nimeisikia mpaka sauti anavyoongea, sauti yake, yani sauti fulani hivi nzito, yani sauti iliyochoka.
Zuchu.
Zuchu ameshachoka tayari.
Yaani kachoka kivipi? Mbona sikuelewi?
Yaani ameshachoka, yani ule unajua mimba zina tabia kuchosha mtu. Hata jinsi anavyoongea.
Yaani anataka ule mzigo autoe.
Sinafika ile miezi unachoka, ile mtoto ameshakubali tumboni sasa ile. Yaani muda wote anapiga piga, si unaelewa?
Kwamba tayari yuko ready kutoka.
Sasa Zuchu mimi nilivyomwangalia yule ameshachoka, hata sauti yake anavyoongea, unajua sauti fulani hivi, ushaona mtu ametoka kulala. Yaani katoka kuamka sauti fulani hivi nzito, yani ya kuchoka, ile ya usingizi.
Sawa.
Ndio Zuchu, hata sura yake ni vile tukaipiga tu makeup lakini amechoka.
Okay. Na ndio maana alikuwa anasema, jamani, shemeji yako nimerudi nyumbani, sijui. Inaonekana shemeji naye analea vizuri.
Analea vizuri.
Muda wote yeye anasimamia mzigo. Bana.
Kwa hivyo jamani, mimi kwa upande wangu Ching ninavyoamini na haya macho yangu, Zuchu ana mimba.
Kwa sure.
Sijui kwa upande wako wewe.
Yeah. Mimi naamini pia kwa sababu unajua kitu ambacho kinazungumziwa kwa muda mrefu usipoleta hapo, huyu kaja, huyu Juma Lokole kaja kuzungumza tu juzi, mimba na miezi zaidi ya 6 au 7 au vipi?
Ndio.
Na ndio maana tuna mention kwamba itakuwa huyu sasa hivi ana miezi 6, miezi 7. Tuna mention miezi miwili mbele, miezi mitatu mbele.
Nyuma, mbele ndio Kujifungua.
Ushafahamu kwamba kwenda kujifungua. Sasa mbona muda wote huyo nani hajasema? Je, dalili za mimba bana haziwezi kujificha. Unaziona, na sisi tumeziona. Kama hana basi itakuwa ni mabadiliko ya mwili.
Ndio. Alafu hata kama unajua, hata kama ni mimba feki, hata kama ameweka kwa ajili ya kuigiza kama ana mimba.
Sasa mbona Wema hakunenepa?
Inategemea, unajua kila mimba inakuja kwa staili yake. Sio vizuri.
Ndio.
Yaani unaweza ukashangaa mtu mpaka aenda kujifungua sema, he, yule alikuwa na mimba yule. Umeona kama Wema hajabadilika kitu, hajanenepa, mwili ulikuwa uko vile vile. Maana watu ilikuwa ni ngumu kuamini.
Alafu chapu tu.
Sio alafu chapu kwa haraka sana kajifungua.
Ujue taarifa za Wema hebu tutoke huko.
Tutoke huko eti tubaki kwa Zuchu.
Tubaki kwa Zuchu.
Tunarudi kwa Zuchu. Zuchu hata kama ingekuwa kwamba ni mimba ya kufeki, kwamba ana pretend kwa ajili ya drama fulani, asingebadilika vile.
Yeah.
Uso umevimba kabisa, mashavu yamevimba kabisa, yani sio vizuri. Hata anavyoongea ni amechoka. Yani sasa hivi hata kufanya vile vitu vyake ana force tu, lakini anahitaji kupumzika.
Yeah, kwa sababu kutokana na kazi. Na unajua ni kitu kizuri. Mimi nachokiona tusubiri tuone. Kwa sababu mimba siku zote kwa Zuchu nadhani alikuwa anataka kwa muda huu. Ushafahamu?
Sure.
Ila tu hakutaka hii mimba iwe public, kila mmoja akajua na nini.
Public.
Sasa kuna baadhi ya vitu kisha kwa msanii kuna vitu vinakukwamisha, lazima utoke.
Sasa na kuna vitu vimemkuta sasa vya kutoka sasa hivi ndio amekuwa mtu wa kutoka sasa, tumbo limeshaanza kuwa kubwa.
Lazima utoke. Bwana, hii leo lazima utoke ufanye kitu fulani watu wakuone. Alafu kuna watu ambao wana uwezo kuficha hivi vitu.
Ni kweli kabisa.
Umenielewa vizuri?
Ni kweli.
Lakini sasa unapoficha bora isingejulikana mapema kwamba Zuchu ana mimba, hizo scandal unajua zile.
Yeah, sure.
Lakini tumejua mapema sana, inawezekana mimba na miezi mitatu watu washaelewa. Mjini kuna mengi.
Mjini kuna mengi, toka uone. Kwa hivyo story yetu ni hivyo bwana. Zuchu bwana ni mjamzito. Hizi stories za Juma Lokole, Juma Lokole anatuchanganya, ndio kama alivyozungumza chini kwamba ndani ya toto. Yeye mwenyewe kapost pia kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Kabisa tumbo la Zuchu kakaa kwenye gari, tumbo liko hivi. Mimi naonyesha kabisa. Yaani tumbo liko hapa. Yaani unajua mtu yani anapumua hivi.
Anapumulia gesi.
Hivi. Sisi tuna experience tuliopitia situation kama hizo.
Yeah, noma sana.
Unajua sasa mwenye mimba ni yupi, asiyekuwa na mimba ni yupi. Kwa hivyo bwana Juma acha kuvuruga akili za watu.
Juma anachafua upepo.
Anachafua upepo. Yaani naye Juma siku na upepo wake anautengeneza kupita nao.
Yule anachafua upepo tayari kashapewa hizo taarifa. Bana, sikiliza. Fanya hivi. Umeelewa vizuri? Fanya mambo yaende. Basi. Tuko hapa, tuko hapa. Huyo Juma atakuja kusema hapa hapa, atakuja kubadilisha maneno.
Na tendea ataposti mkono.
Mimi nilisema vile kwa sababu nilikuwa mshaanza kututilia husda. Unafahamu eh?
Usda ipo tu, usda ipo tu.
Sisi tunaelewa mbona.
Sasa usije ukashangaa sisi ambao hatuko karibu na Zuchu tukawa hatujamtilia husda, lakini ambao mko naye karibu na mkamtilia husda. Kwa sababu husda ni mtu ambaye anakujua. Kabisa anakujua kwa sababu mguu wako wa kuingia, mguu wako wa kutoka.
Sasa mimi nashangaa. Kwa Zuchu ndio kwa surprise, lakini kwa Diamond sasa hivi ana orodha ya watoto.
Huyu anakuja sasa hivi ni watano.
Kwa hiyo kwa Diamond kila mmoja ana wish kuzaa na Diamond.
Anakuja watano.
Jamani, mseme basi. Umeelewa?
Enough is enough.
Enough. Zuchu ndo ni mke halali wa Diamond, si ndio? Maana yeye tumpongeze, maana ni mke halali kwa Diamond.
Halali wa Bwana Nasibu Abdul.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anakuwa na vigezo vyote.
Ni halali kabisa.
Kamuoa. Yani maana yake yule ndani.
Mtoto wa ndani ya ndoa. Zuchu amejua kulenga. Au alikuwa anasubiri ndoa kwanza? Maana unajua kila unajua unaambiwa hivi kama mwanamke hajataka kushikia ujauzito, hawezi.
Yeah.
Lakini mwanamke ndo anayepanga.
Wazanzibari.
Basi itakuwa Zuchu alikuwa anasubiri ndoa kwanza.
Unajua Wazanzibari nahisi ongee labda kwa matabaka, unamaanisha kwamba kwa dini sana. Unajua wanafanya mziki, wanafanya nini, Wazanzibari wao wanazingatia sana dini.
Okay.
Twende mbele turudi nyuma, umeelewa? Tofauti na makabila mengine, umeelewa? Hiyo siongee kwa ubaya, kutokana na zile hulka ya nchi au tamaduni za nchi, umeelewa?
Tamaduni, yes.
Kuta Zanzibar tangu utoto mpaka unakuwa na nini, kuna zile sheria ngumu, umeelewa? Lazima ukizaa lazima uwe katika ndoa, umeelewa? Ikitokea mtu anaweza kaozeshwa, wewe mwanamke akakuzalisha nje ya ndoa, mwanaume huyo ndo anaenda kukuoa, umeelewa vizuri?
Kukuoa.
Maana yake ili apate kulea mtoto vizuri. Kwa hiyo kwa Zuchu nadhani kaliona hilo, lakini pia aliangalia na plan B.
Sawa sawa.
Kwa nini hao wote wamezaa nje? Umeelewa? Kwa nini mimi nizae nje?
Ni kweli.
Tunasemekana pia rafiki yake yule pia naye ndio ana mtoto.
Yupi? Ah, yule. Naye sinasemekana eti ni wa pili yule.
Kwa hapo mabishano.
Ah, basi itakuwa labda alivyoona Shosti ameninilia sema wewe na mimi kizazi kipo.
Mabishano hayo. Na mimi nili experience juzi ya Balulu alikuwa anahojiwa. Ushafahamu kuhusiana na watoto, akalia sana. Baada ya kulia akasema ai nani Alia Akasema naijua hiyo situation mimi. Yes, unajua zile situation fulani una mtoto afu mtoto yuko na baba, unajua zile mimi yani tayari unajua kabisa kama amemgusa panapo.
Yeah, amegusa kwenye moyo. Tukaunganisha na yale ya dada yetu Diva. Sawa, story ndio iko hivyo, kuzungumzia kuhusiana na ujauzito wa Zuchu. Kwa upande wetu sisi tunasema kwamba mimba tumeiona na ipo. Mimba ipo. Cha muhimu tu tusubiri, kama ni kweli miezi 9 sio mingi. Tuna miezi miwili au mmoja au mitatu ya kusubiri.
Sio mingi. Yaani hapa tunasubiri. Alo, hujui miezi sasa hivi inakimbia.
Wewe wenyewe kwa wema watu walijua atazaa mwezi wa 7.
Hey. Yaani asikwambie mtu bwana.
Sawa, story ndio iko hivyo chini, si tumalize, si ndio?
Yeah, tumalize. Instagram watufollow kwa jina la 69 Media TZ, of course kwa ndugu zetu, marafiki zetu. Najua tuko live pale Instagram muda wote tuna tap tap. Story ni mingi sana huko kumenoga. Story huko kumekuwa hivi, mambo ni moto kupitia page zote za watu wote.
Mambo ni lele lele. Yeah, sure.
Basi kama hujamposti, hujajiposti na nini, basi imekuwa hivi. Story kubwa ambayo kwa tunamuhusiana na Zuhura bana. Zuhura Zuchu.
Zuhura Othman.
Hivi kibendi kipo hakipo? Kwetu sisi tunasema kipo.
Kipo. Kibendi kipo. Kwa hiyo story iko hivyo. Lakini pia kwa wewe ambaye unatamani kutangaza biashara na sisi, karibu sana kule Instagram account yetu ni 69 Media TZ. Ukifika huko nambari za simu ziko huko, piga kwa ajili ya kuweka tangazo lako na kila kitu. Mambo yanakuwa ni yente yente.
Yeah. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel ya 69 Media Pro. Tuko live team kama team, tumefika hapa na wewe ndo siku zote unadondosha comment yako hapo.
Yep.
Bonyeza alama kengele, subscribe, Tia comment yako hapo, inakuwa ni unyama. Baadaye sisi tunakuwa tunafurahi kuona kumbe hiki mtu kaongea hivi, imekuwaje?
Ndio.
Yes, inakuwa ni kitu kizuri.
Safi kabisa. Sawa, tumemaliza hivyo.
Basi tuseme asante kwa kututazama big time.
Yep.
Aleni Ali Simoni.
Na hatubonyezi Ali. Ali.